Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ninatumaini unaendelea vizuri. Nimefurahi sana kupata swali lako hili zuri, na ni swali ambalo linajadiliwa mara nyingi sana, kama je, ni halali kwa mwanamke kwenda kanisani au atoe huduma akiwa amefunika kichwa au akiwa amefunga kitambaa. Sasa naomba uzingatie mambo yafuatayo na wakati najibu swali hili, pengine ingesaidia sio wewe tu, itawasaidia na watu wengine. Kwanza, unaposoma Biblia siku zote ukitaka kuelewa, na mimi niseme nitajibu swali hili kwa kuweka wazo kuu, kusoma Biblia kwa njia ya kuelewa. Ukitaka kuelewa Biblia, kwa mfano, swali lako linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 15. Sasa jambo la kwanza, unaangalia kitabu hiki cha Wakorinto. Hapa inasema waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Inaanzia hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza nijue nani aliyeandika kitabu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ujue aliyemwandikia ni nani, muhusika wa hiyo habari. Na jambo la tatu ambalo unahitaji kuangalia, je, kulikuwa na tatizo lolote mpaka Paulo anaandika hii barua kwa hawa watu? Hapo mambo hayo matatu yatakusaidia wewe katika kuendelea kusoma habari na kuelewa. Na baada ya kusoma, kuna mambo ambayo pia unabidi uyaangalie. Sasa hapa tunaita kuchunguza Biblia. Pale umeangalia mambo makuu, matukio makuu, na sehemu ya pili inakuwa kuchunguza maandiko. Sasa unachunguzaje? Moja, kwenye habari hii kuna mfano wowote? Unaposoma kwenye hii habari, je, kuna mfano wowote? Alafu jambo lingine, je, kuna mila na desturi yoyote ambayo imetajwa kwenye hiki kifungu? Kuna mila yoyote ambayo imetajwa? Na jambo la tatu, kuna neno lolote gumu? Unaweza ukasoma habari ukagundua kwamba mbona neno hili gumu. Usiruke ukatafsiri unavyotaka wewe. Inabidi utulie hiyo sehemu mpaka unaielewa neno hili gumu, na hapo unaweza kutumia vitabu vingine vya ziada kupata kuelewa. Jambo la nne, maana ya habari hii ni nini katika maisha yangu? Maana ya hii habari ni nini katika maisha yangu? Nini maana ya habari hii? Hilo ni jambo ambalo unajiuliza. Alafu unasema inanihusu nini hii habari? Maana hii habari nimeisoma inanihusu nini mimi katika maisha yangu? Au inahusu nini watu katika maisha yao? Je, kuna mfano wowote wa kuiga katika habari hii? Je, kuna mfano mbaya ambao unatakiwa kuacha katika habari hii? Na je, kuna sehemu yoyote ambayo unahitaji kumkubalia Mungu kutokana na habari hii? Unapoangalia mambo haya yanakusaidia wewe kutafsiri Biblia kulingana na maana yenyewe na unaweza kuelewa. Mfano katika hii Wakorinto, kwenye hii mistari kuna hayo maswali matatu. Mstari wa kwanza hadi wa pili tunajiuliza, je, habari hii aliandika nani? Kwa mujibu wa mistari hii, aliyeandika habari hii ni Paulo. Alafu tukiangalia kwamba aliyowaandikia kina nani, tunagundua ilikuwa ni Wakorinto. Tukiangalia, je, kulikuwa na tatizo? Tunasema ndiyo, tatizo lilikuwepo. Tatizo ni nini? Desturi. Desturi ilikuwa ni kwamba watu wakati ule walikuwa wanatakiwa wavae, kwa akina mama wafunge kitambaa au ulemba kichwani, wajifunike kichwa chao. Hiyo ni desturi. Na wababa pia walikuwa na desturi ya kufunga kitambaa fulani. Hiyo ni desturi. Kwa hiyo, je, kwenye hii habari kuna desturi imetajwa? Baada ya kugundua, umechunguza sasa, umegundua, tunahitaji sasa kuangalia kwa nini Paulo ameeleza. Ukisoma mstari wa kwanza hadi wa pili, Paulo anasema kwa habari ya kuwapongeza Wakorinto. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi: nifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Basi nawasihi kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Maana yake hapa anawapongeza. Lakini ukisoma kwenye mstari wa 3 anasema lakini. Ukisikia Biblia inaandika lakini, maana yake hapo kuna hoja, inabidi utulie pia. Kwa nini sasa anasema lakini? Alivyosema lakini, sasa ndo anaingia kwenye hoja ya kesi ya swali lako. Sasa kwenye hoja ya kesi la swali lako, Paulo anafafanua, anasema lakini kichwa cha mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mumewe, na kichwa cha kanisa, kichwa cha Kristo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hapo tuna mambo matatu Paulo anataja wazi wazi. Kichwa cha mwanamke ni fahari kwa mumewe, na kichwa cha mwanamume ni fahari kwa Kristo, na kichwa cha Kristo ni fahari kwa Mungu. Mambo matatu ya muhimu sana, na haya ndiyo ambayo tunataka kuyajadili leo muda huu. Sasa tuende taratibu ili tuweze kuelewa. Hapa Biblia imesema hivi, anaposali au anapohutubu. Ukisoma mstari ule wa 5, Biblia inasemaje? Inasema kwamba bali kila mwanamke asalipo au kuhutubu bila kufunika kichwa, yamuaibisha kichwa chake. Ambayo kichwa cha mwanamke ni nani? Mumewe. Hapo naomba uelewe vizuri, yuamwaibisha kichwa chake, ambaye kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mumewe. Kwa hiyo unasema maana yake anayemuaibisha hapa ni nani? Ni mume wake. Anasema kwa maana ni sawasawa na yule anayenyolewa. Bali nitarudia, samahani, mstari wa 5, twende tena turudi tusome. Anasema bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu bila kufunika kichwa, yamwaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunika kichwa akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake na au kunyolewa, na afunike. Anayeaibishwa mwanamke akiwa na upaa au akiwa na nywele au akifunga kitambaa, anayeweza kuona aibu ni mume wake, sio kanisa. Hapo naomba wapendwa tuelewane, sio kanisa. Kufunika kichwa, kunyoa au kuacha nywele kunayemnufaisha au kunayemletea faida ni mume wake ambaye ndio kichwa cha mwanamke. Kwa hiyo sasa tukijua hilo kwamba kunyoa au kuto kunyoa au kufunika kichwa ni faida kwa mwanamke, hapo tusichanganye kwamba Paulo alimwandikia mwanamke awe na kitambaa anapohutubu. Na hapa kuna swali la pili ambalo linaulizwaga sana. Je, ni halali mwanamke kuhutubu au kuswali? Sasa kuhutubu hapa sio swali tena, kwa sababu Paulo anasema mwanamke anaposali au anapohutubia. Maana yake swala la kuhutubu kwa mwanamke hapa kwa kifungu hiki sio swali, anaweza kuhutubu. Kwa hiyo swali linakuja kwamba je, mwanamke huyu akinyoa, akifunga kitambaa au akiacha nywele, nani anapata aibu au nani anapata faida? Jibu linakuja ni mume wake ndiyo anayefaidika. Na sasa kama mume Akiona aibu mume wake mke wake kusimama madhabahuni au kusimama mbele za watu akiwa na upaa, basi inabidi amshauri asinyoe nywele mume huyu, kwa sababu akinyoa na upaa yeye ndo anaona aibu akikaa na upaa. Na mwanamke anapokuwa na nywele ndefu, mwanaume akasema hapana, usifanye ukiwa na nywele ndefu, maana yake ni amri kwa mwanamke, kwa mwanaume huyu, kwa mwanamke wake kwamba lazima akate. Na akifunga kitambaa, mwanaume anaweza kusema kwamba usifunge kitambaa au funga kitambaa. Maana kwa nini? Biblia inasema maana ni alama ya kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Alama ya kutawaliwa, kutokuwa na kufunga nywele au kuacha nywele au kunyoa upaa ni jukumu la mwanaume mwenyewe kuamua mke wako awe anafunika kichwa awe ananyoa upaa. Mstari wa 6 unasema maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyoa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu kwa mumewe. Kuwa na nywele, kufunika kichwa ni utukufu kwa mume wake, bali mwanaume ni utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Naona hapo tunaenda sawasawa, hakuna swali tena. Anasema mstari wa 8, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo inaendelea kusisitiza kwamba ile kufunga kitambaa au kufunika uso au kunyoa upaa ni kwa ajili ya mwanaume. Na tena ukisoma mstari wa 10 anasema kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwa, kumilikiwa kichwani. Kitendo cha kuambiwa anyoe au afunike kichwa au aache na nywele ni kitendo cha kuonyesha anamilikiwa, anaamurishwa, ni alama. Jamani, ni alama ya kumilikiwa. Kwa hiyo sasa hii ni sheria kanisani kwamba lazima wafunike kanisani au lazima wafunike wanapohutubu? Soma hapo hapo vizuri, wala usiende mbali, wala usihangaike. Soma vizuri hapa hapa. Soma huo mstari wa 16 unasema nini? Kwanza soma wa 15 unasema, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Huyu mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, na kwa wanaume tunasema anapendeza. Ni fahari kwake kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Unaona sasa? Kwa zile nywele ndefu Mungu amewapa wanawake ili ziwe badala ya nini? Za mavazi. Ila mwanaume wako wewe mpendwa Bwana, ukitaka Mama Joana akate nywele zile, hiyo ni alama ya kukutii. Ukimwambia bwana yeye nataka mimi kila siku ufunge kitambaa, akafunga, ni alama ya kukutii. Ukamwambia bwana mimi nataka upaa alafu upake mafuta, ni alama ya kukutii. Hiyo baba unaweza kuamua mama awe na upaa. Hiyo ni alama ya wewe kukutii na ni fahari kwako wewe, kwa sababu mwanamke kichwa cha mwanaume, mwanamke ni kichwa cha mumewe na anamfurahisha nani? Mumewe. Sasa je, hiyo ni kanisa? Kwamba Wakristo wote tufunge ni sheria ya kanisa? Soma huo mstari unaofuata. Anasema, lakini mtu yoyote akitaka kuleta fitina, Ndio maana tulisema Paulo hapa aliandika kulikuwa na shida, ndugu yangu. Paulo haandiki kitu bila kufurahisha tu, palikuwa na shida, ila hakutaka kutoa amri. Alichotaka watu watafakari wenyewe barua hii, alafu wajichagulie cha kufanya, ili na yeye asije akaongeza nini tatizo. Ndio Paulo njia zake nyingi, kwa sababu angesema moja kwa moja marufuku mtu kuvaa, wale wengine wangehuzunika, kwa sababu sheria na utamaduni wao wanaona akivaa ndio mwanamke amesitirika. Kwa hiyo alitaka awape nafasi ya kutafakari wenyewe, na anasema sasa, kukiwako kukileta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Narudia, lakini mtu yoyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nini? Desturi ambayo kanisani sisi desturi hiyo hatuna. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Kwa hiyo wewe wala huhitaji kwenda kwenye theology kujibu hili swali au kujifunza hili swali. Soma hapa hapa taratibu, alafu ujue kwamba habari hii ni maagizo ya watu wote, ni maagizo au ilikuwa Paulo anatatua jambo fulani mahali fulani. Kwa hiyo ni rahisi sana, na ukiendelea hata pale mstari wa 17 anasema, lakini kuagiza haya si wasifu, kwa sababu kwamba mmekusanyika ili kwa faida bali kwa hasara. Anasema kutokana na hiyo purukushani anayoisikia yeye hana sababu ya kumsifu mtu, kwa sababu anatafakari kweli mnakutana nyinyi kwa faida? Yaani kama mnajadiliana kuhusu kitambaa, kuhusu upaa, kuhusu nywele, kweli mnakutana kwa faida au mnakutana kwa hasara? Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Paulo anaandika kwa sababu alikuona kuna tatizo. Sasa Biblia, habari hii ina maana gani kwenye maisha yetu? Ndio sasa wewe inabidi ufanye kazi. Ingekuwa Paulo ameandika barua hii kwa Luwawa, angeandika habari gani iliyopo pale inayo trendi ili tubadilike au ili kanisa tuifanyie kazi? Na je, kwenye habari hii kuna mfano wowote wa sisi kuiga pale ambao ni mfano mbaya unaolingana na habari hii? Lakini nilitaka nikutoe kwenye wasiwasi kwamba je, ni halali au si halali? Ni halali kwa mumewe, sio kwa kanisa la Mungu, wala sio kwa Wakristo. Hiyo ni halali kwa mumewe. Akitaka anyoe, mumewe akisema anyoe. Akitaka afunge kitambaa, mumewe aseme fungua. Akitaka anyoe upaa, mumewe aseme suka. Hayo ni kwa fahari yake yeye mwenyewe na mume wake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kwa mchanganuo mfupi kwa kifungu hiki na kwa swali hiki, ni anaweza kuamua kunyoa, kusuka au kufunga kitambaa, na hakuna sheria kama mumewe anapenda we huyo mke wake awe hivyo, au kama wewe unapenda mke wako awe hivyo. Sio sheria ya kanisa kwamba lazima anyoe au asinyoe au asuke. Ni juu yako wewe, kwa sababu akifanya hivyo anakupendeza wewe mume wa huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutakia kila la heri na usomaji mzuri wa Biblia. Asante.